Ya aliosema maskini na wanawe tajiri na mali zake aise hakuzingua. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia ishu ya mwanawe rais ambaye anajulikana kama Charlene Ruto. Ni mwanadada mpambanaji, mwanadada ambaye huwa anapiga mishe zake pasi na woga bila kujali kile ambacho wanachosema wananchi ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Sasa juzi juzi kulikuwa na video moja ambapo Charlene Ruto alikuwa ameabiri matatu majira ya usiku. Sasa watu walikuwa wanajaribu kujiuliza sababu zipi ambazo zilimpelekea kuabiri matatu, ama ilikuwa tu show off ile ya kawaida, yani ya kuonyesha wananchi ya kuwa pia yeye anaweza kuwa anavizia hivi vitu vya kawaida ambavyo wananchi wa kawaida huwa wanatumia. Sasa ni video ambayo ilitembea kwa kasi zaidi, watu waliongelelea na vile vile kujaribu kupata kujua inakuwaje ile hali ya mwanawe rais kusafiri kwa kutumia matatu, kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama usalama wake unakuwa compromised pale ambapo anaamua kutembea usiku na vile vile kutumia matatu. Sasa siku ya leo kuna tena video moja ambayo inatembea kwa kasi zaidi ya mwanawe rais ambaye anajulikana kama Charlene Ruto akiendesha gari la kifahari. Sasa kulingana na zile research ambazo nimezifanya katika mitandao ya kijamii, sasa research za mtaa, research za kiselasela, nimepata kuwa Bentley Bentayga, yani ni model ya mwaka wa 2025, inatoka shilingi milioni 32, 32 million Kenyan shillings, Bentley Bentayga 2025 model. Sasa hili ndo gari ambalo mwanawe rais ambaye anajulikana kama Charlene Ruto alikuwa ameonekana akiendesha katika barabara ya Lang'ata ndani ya gatuzi la Nairobi. Sasa ishu hii imeibua hisia mseto, wengi wanajaribu kujiuliza maswali kibao kuhusiana na ishu hii, lakini pia ukiangalia vizuri, huyu ni mwanawe rais wa Jamhuri ya Kenya na wako na hela ndefu, kwa maana mwanadada huyu pia ni mkulima ama anafuga nyuki. Huwa anasema kuwa she is a bee keeping person, yani bee farming anafanya kule sehemu ambazo bado hatujajua ni sehemu zipi, maybe inaweza kuwa kule sehemu za kwao maeneo ya Sugoi. Sasa watu wanajaribu kuongelelea ishu ya mwanadada ambaye anajulikana kama Charlene Ruto kuendesha gari aina ya Bentley Bentayga model ya mwaka wa 2025, na ni gari ambalo lina gharimu shilingi milioni 32. Sasa kuna wengine ambao wanajaribu kusema kuwa mwanadada huyu hii inakuwa tu ni kama ni show off, kwa maana ule wakati ambao alikuwa anapanda matatu angepanda tu Bentley Bentayga, lakini pia wengine wanasema kuwa yuko tu sawa zaidi kwa ajili ni mali yake na ni mwanadada ambaye pia tunatarajia mengi kutoka kwake. Mimi naye niko na maoni tofauti, yani maoni ambayo inakinzana na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi, kwa maana huyu ni mwanawe rais. Sasa sijui wewe unatarajia atembee ama aendeshe gari aina gani? Atumie baiskeli, atumie tuktuk, atumie bajaji ama apige tu milundi? Kwa hiyo maamuzi ni yake, kwa maana pesa ni zake. Huo anasema kuwa maskini na wanawe, tajiri na mali zake. Kwa hiyo ni Habari 254 na vile vile Bonga Tube na Simulizi KE. Kwa hiyo tunajaribu kudadavua mengi ndio angalau tupate kuwahabarisha nyinyi ambao mnatufuatilia kwa karibu zaidi, na vile vile pia tusiwafilishe kuhusiana na vitu ambavyo vinafanyika humu nchini na vile vile kimataifa. Habari 254, Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi na endelea kuwajuza wana kule mtaani, magetoni na vile vile vijiweni kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Waarabu watasema thalatha kumaanisha tatu. Habari 254, Bonga Tube na vile vile Uswazi Podcast. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.